Waziri Mkuu wa India Narendra Modi atatembelea huko nchini Urusi Julai 8, siku kadhaa kutoka sasa hivi, na anatembelea nchini Urusi ikiwa katika kipindi ambacho ushirikiano baina ya nchi hizi mbili umekuwa kwa kiasi kikubwa. Umekuwa kwa nini? Kwa sababu India baada ya nchi za magharibi kutaka vikwazo na au nchi nyingi zisinunue mafuta ya Urusi, India na China ni moja ya nchi chache ambao waliweka msimamo na kusema wao watanunua pasina kujali shida zote ambazo zingekuja hapo zingewafuatia wao au matatizo yoyote ambayo yangefuata nchi zao, na palikuwa pana mvutano mkubwa sana kati yao na nchi za magharibi, lakini wao wakaendelea kununua hivyo hivyo. Lakini mbali na hivyo, India na Urusi wamekuwa wanategemeana sana kibiashara, na tunaona mbali na hivyo, lakini pia kumekuwa kuna biashara kama vile za madini, malighafi nyingine, mafuta pia, gesi pia, ambayo India pia kama vile Urusi tunajua ndio mzalishaji mkubwa sana. Lakini pia silaha imekopo ni bidhaa muhimu sana ambayo India amekopo wanategemeana au wanategemea na Urusi katika moja ya teknolojia ambazo wanategemea kuchukua kwa Urusi. Kwa hiyo sasa silaha pia ni sehemu muhimu, lakini tangu kuingia kwa vikwazo ambavyo vimewekwa chini ya Marekani na washirika wengine kwamba Urusi kutolewa kutumia dola, kumekopo kuna shida ya namna gani wanaweza kufanya biashara. Yani biashara kati ya nchi hizi mbili imekopo ni tatizo, kwa sababu njia ambayo ilikuwa inatumia ya malipo ni dola. Kwa hiyo imekuwa ni shida, na pesa zao, yani kubadilishana baina ya pesa mbili nayo imekuwa kwa kutumia rubles na rupees imekopo ni nayo ni ngumu zaidi. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto hapo ya kutumia njia gani. Kwa hiyo biashara tunaona India alikopo ameshatoa orders za silaha mbalimbali kama vile ndege za kivita, lakini ikabidi zichelewe kwa sababu ya hili tatizo la malipo. Lakini sio tu tatizo la malipo, bali kumekuwa kuna hii shida ya kwamba sasa hivi Russia anapigana vita. Kwa hiyo kusema kweli, utoaji wake wa silaha au uzalishaji wake wa silaha nje ya nchi umeathiriwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kati ya nchi hizi mbili ambayo watayaongea, na tayari tunaona Dmitry Peskov alivyokuwa anagusia ziara hii, alisema kwamba nchi hizi mbili zina ushirikiano ambao ni wa uaminifu zaidi na wa kuaminika. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba Rais Putin kama tulivyosema, kwa sasa hivi tunaona nchi yake imechangamka sana, akijaribu kukaza kamba kwa wale ambao tayari wako naye na kujaribu kuongeza mapartners wengine wapya. Kama hivi tunaona Bwana Narendra Modi anaenda nchini Urusi kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 5 tangu alivyokanyaga mara ya mwisho mwaka 2019. Japokuwa mwaka 2021 Narendra Modi na Putin walikutana tena face to face huko Samarkand, Uzbekistan, kwenye kikao cha Shanghai Cooperation Organization, wakawa wamejadiliana mambo ya kinchi hiyo mwaka 2001. Mwaka 2022 wakawa wamekutana tena nchini India, Rais Putin alienda na kukawa kumesainiwa zaidi ya memorandum of understandings au mikataba zaidi ya 20 mwaka huo 2022. Lakini tangu vita vilivyotokea vya Ukraine wamekuwa wakiwasiliana kwa simu zaidi ya mara moja. Kwa hiyo hii ni safari ya muhimu sana kwa Bwana Narendra Modi katika kipindi hiki cha miaka 5, na tunasubiria sasa tuione hiyo Julai 8 vitu gani vya msingi vitakavyoongelewa au mashirikiano gani yatakayoongelewa, kwa sababu India imekuwa ni taifa ambalo kwa sasa hivi linakuwa kwa kasi sana kiuchumi duniani, na nchi nyingi sana kuanzia nchi za Marekani, nchi za Ulaya, wengi wanatamani kuwa na urafiki na India kwa sababu wengine wanaona pia India ndio taifa ambalo linaweza likawa mbadala wa nchi ya China. Wengine wanaona hivyo. Kwa hiyo kwa sababu lina population, idadi kubwa ya watu, kwa lina sifa fulani za kutaka kufanana na Urusi. Kwa hiyo kuna nchi nyingi zimekuwa zinaipambania India na kuona kwamba huyu ndo anaweza kuwa mbadala wa China, pia kujaribu kutumia mivutano yao ya kiasili kwamba wanahisi wanaweza kumtumia India kudhibiti pia hata nguvu ya China. Wamekuwa wanaona hivyo. Kwa hiyo India ni taifa ambalo kila nchi sasa hivi inatamani kuwa na ukaribu nao kwa sababu wao wana idadi ya watu. Ina maana kama Russia ana uhakika mafuta yake, kama India na China tu akinunua peke yake hana haja ya kuuzia watu wengine, kwa sababu wale tu masoko hayo mawili yanajitosheleza sana kuweza kununua mafuta yake. Hao wengine pia duniani tu wanaobaki wakinunua pia sio mbaya, lakini hizo zinakuwa ni nchi muhimu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni safari ambayo inakuwa ya muhimu kiasi gani kati ya nchi hizi mbili. Kwa taarifa zaidi, safari hii itakuwaje, ni mambo gani yatakayoongelewa, endelea kubaki nasi SnS hapa hapa, updates zote na habari nyingine nyingi sana za kimataifa zinazojitokeza na habari nyingine za ndani nyingi, endelea kubaki nasi.
Get in the know, come on and get